Kwa hiyo ndugu zangu wana Kyela, wana Njisi, tukizindua leo upandaji wa miti, kila mwanafunzi apande angalau miti mitano. Twende kwenye vituo vya afya tukapande miti. Twende kwenye zahanati tukapande miti. Twende hospitali pale tukapande miti. Lakini shule zote tukapande miti. Na tukienda sehemu inayoitwa shule ya sekondari ya msingi zote tukapande miti. Na hii itatusaidia sisi kwanza kutunza mazingira yetu, lakini jambo la pili tutakuwa tumetekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Isdor Mpango, kwa maelekezo aliyopewa na Mheshimiwa Rais kusimamia upandaji wa miti nchi nzima. Kwa hiyo sisi tunatekeleza maelekezo yao. Lakini jambo lingine, wananjisi, wanakyela, swala la upandaji wa miti ni la lazima. Kila halmashauri lazima itenge bajeti kila mwaka ya kupanda miti kata zote, sio kata moja tu. Tutunze vyanzo vya maji, tutunze vyanzo vya maji ili sasa tukitunza vyanzo vya maji ndivyo tutapata maji safi na salama, kwa sababu maeneo hayo tunavyotunza hivyo vyanzo vya maji ndivyo vinasaidia hata sisi uhai wetu, na ndio maana kuna kauli nasema maji ni uhai.
Hii shule ndani ya miaka miwili nyuma kulikuwa hapa tumekaa ilikuwa ni poli, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mama Samia imeweza kuleta pesa. Mara kwanza walituletea milioni 42, wakaja wakatuletea milioni 80, milioni 120 zimeshaingia hapa kwa muda mfupi. Mpigieni mama makofi sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wenzetu sasa hivi mpaka wa Malawi wanashangaa. Wanasema shule hizi zinazojengwa huko shuleni huko Tanzania, hizi shule mbona sasa zinakuwa kama Ulaya? Tunawaambia hii sio Ulaya, hii ni Njisi. Na hii ni kazi ya Mama Samia. Anajenga malumalu mpaka kwenye vyoo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukienda kwenye vyoo kuna malumalu. Hii haijawahi tokea ndugu zangu. Mimi niliyopo hapa nimesoma shule ambayo ukienda hata uwani unaangalia hii mvua, je, hapa si nitakimbia? Leo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, vyoo viko pale. Hivi vyoo vina malumalu vya kisasa. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, angalia haya madarasa yalivyojengwa. Mpaka watoto wanavyoingia pale wanaacha viatu. Na hii kisaikolojia hao watoto inawajenga sana, kwa sababu baadaye wanaweza wakaenda Ulaya, wanaweza wakaenda Marekani, wakakutana na madarasa kama haya. Mpigieni makofi Mama Samia. Madarasa ya Ulaya yanakuwa yamefika hapa. Mtoto akisoma akifika huko anakuwa babaiki, anajua hata Njisi kulikuwa na madarasa kama haya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuombe tu sasa, nisiongee mambo mengi sana, nilikuwa naomba kitu kimoja ambacho utusaidie. Kuna tatizo moja ambalo tunalo kwenye shule yetu. Tumekosa sana walimu wa sayansi. Tunataka sana hao watoto wapige sayansi kwa kwenda mbele. Tunakuomba sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na kwa sababu mkuu wa mkoa najua una mapenzi makubwa kabisa na mkoa wa Mbeya na wilaya hii, nina imani sasa unaweza hilo jambo ukatusaidia. Tunaomba sana tupate mwalimu wa sayansi.
Ahidi ushirikiano kwa kushirikiana pamoja nanyi kuhakikisha kwamba miradi yote ambayo tumeletewa na Mheshimiwa Rais inakamilika kwa wakati, na tuhakikishe kwamba inakamilika kwa viwango vilivyopangwa.